Ngazi, huwa inapanda daraja. Daraja hiyo ni ipi? Kaangalie, utakuta habari hizo. Dhahiri. Wa an Muawiya qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na imepokelewa kwa Muawiya, Mungu amwie radhi, amesema kuwa amesema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kullu dhambin, kila dhambi, asa Allah, dhambi hiyo panatarajiwa kwa Mwenyezi Mungu an yaghfira, dhambi hiyo kuisamehe, isipokuwa kwa yule ambaye atakayekuwa amekufa hali ya kuwa ni kafir, dhambi hiyo Mungu hawezi kuisamehe. Kama mtu utakuwa umekufa ni kafiri, umefanya ukafiri wako, basi wewe ukifa na ukafiri huo utaingia katika moto wa Jahannam. Mungu hawezi kukusamehe kwamba na wewe nakusamehe, ingia peponi. Au rajul yaktulu mu'minan mutaammidan, au dhambi ya mtu ambaye atakayekuwa mtu huyo amemuua mu'min, akamuua kwa makusudi, na ukafa hali ya kuwa wewe tayari haujaleta toba, ukafa na dhambi hiyo, utaingia katika moto wa Jahannam. Basi nasalullah alafia, tunamuomba Mwenyezi Mungu alafia, Mungu atupe afya njema na atupe msamaha kwa madhambi yetu ambayo tunayoyafanya, atuingize mahala pema peponi. Dhambi hii ndiyo dhambi ya pili. Dhambi ya kwanza ni shiriki kubwa na ndogo ya kwanza, kubwa na ndogo ya kwanza. Dhambi ya pili ni kuua, na hii dhambi ya kuua tumeidadavua tukaitaja kwa kadri ambavyo tulivyojaaliwa na Mwenyezi Mungu maliza. Lakini tunataka tumsikie mwana wa chuoni mkubwa huyu namna ambavyo alivyoizungumza dhambi hii ya kuua. Katika maneno yake aliyoyatoa, tutazungumza kwa ijazi, lakini wafahamu. Muhammadun Salih Uthaymin, dhambi hii umeizungumza namna gani? Dhambi hii yeye ikaizungumza namna gani? Ili tuwe tumekomelea hapo, halafu tutafunga tutaendelea kwa dhambi ya tatu. Sasa mtunzi anasema kwa maneno haya ya kusherehesha dhambi hii ya kuua ambayo ni ya pili, anasema qala almuallif, amesema mtunzi rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amrahamu, fima naqalahu an Abdullah ibn Umar, kwa yale ambayo aliyoyanukuu kutoka kwa Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, Mungu awawie radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, la yazalu almu'min, hatoacha kuwa mtu kuwa ni mu'min dhahiri, Fi fushati min dinihi, katika nafasi ya dini yake, yani hatoacha kuwa mu'min katika nafasi ya dini yake, yani maadamu mtu huyo malam yusib dama haraman, kwa muda wa kuwa mtu huyo bado hajaua mtu kwa njia ya haramu. Maadamu haujaua mtu kwa njia ya haramu, basi wewe bado una nafasi kubwa katika dini yako. Mungu aweza na anaweza, maadamu hujaua, basi una nafasi kubwa katika dini yako ya kuwa Mwenyezi Mungu atakutia mahala pema peponi. La yazalu almu'min fi fusha, hatoacha kuwa mu'min yuko katika nafasi kubwa, ai fi saati min dinihi, katika ukunjufu mkubwa katika dini yake, ma lam yusib daman haraman, kwa muda wa kuwa mtu yule bado hajaua mtu kwa njia ya haramu, mtu huyu anakuwa ni mu'min. Lakini ukiua tu, basi nafasi kubwa wewe unakuwa tayari ni kafiri. Yani maana yake malam yaktul mu'minan, maadam ya kuwa wewe haujamuua mu'min. Ukimuua mu'min tu, basi wewe unakuwa ni kafiri dhahiri. Au dhimiyan, au kamuua kafiri ambaye ni dhimiyan. Kafiri dhimiyan ni kafiri gani huyo? Ni kafiri ambaye yuko chini ya dhamana, anaishi, yani yuko chini ya dhamana ya mtu. Mtu yule anaishi na Waislamu katika nchi yao ya Kiislamu, lakini kafiri yule anaishi chini ya dhamana ya mtu fulani. Yeye ndiyo kachukua dhamana kwamba endapo mtu huyu atafanya jambo nioneni mimi, kafirin dhimi. Au endapo mtu huyu atafanya jambo fulani nioneni mimi. Kwa hiyo mtu kama huyu kafiri dhimiyan ukamuua, ambaye hayuko chini ya dola ya Kiislamu, lakini kwa dhamana ya mtu fulani, akifanya jambo tumwendee yeye, akifanya hivi tumwendee yeye. Mtu yule hawapigi vita Waislamu, hawabagui Waislamu, lakini anaishi katika dola ya Kiislamu, lakini chini ya dhamana ya mtu fulani. Wewe ukimuua mtu huyu, madhambi yake ni makubwa sana. Au muahidan, au ukamuua kafiri ambaye ni muahidan, kafiri ambaye aliyotoa ahadi dhahiri ya kuwa yeye hatowapiga vita Waislamu, yuko chini ya dola ya Kiislamu, lakini akachukua ahadi ya kuwa yeye hatowadhuru Waislamu, hatowapiga vita Waislamu. Wewe ukaenda kumuua, Dhahiri au kafiri ambaye aliyotoa ahadi ya kuwa yeye ataishi na Waislamu kwa amani, hatowadhuru, hatowaendea kinyume, wewe ukaenda kumuua. Kwa hiyo kuna kafir dhimiyan na kuna kafir muahadan na kuna kafir mustaamanan. Na kuna kafir dhahiri asliyan. Yeye huyu hataki chochote kwa Waislamu, yeye ni kuwapiga vita Waislamu, inawezekana, au hawapigi vita Waislamu, inawezekana. Kwa hiyo kumuua kafir ambaye ni dhimiyan au muahidan au mustaamanan kama tulivyozungumza, dhahiri, dhambi zake ni kubwa sana. Ndipo akasema muallifu ya kuwa fahadhihi hiya dimaa almuharrama, hizi ni damu ambazo zilizoharamishwa. Wa hiya arba'atu asnaf, nazo zimegawika katika mafungu manne. Yani hao watu ambao walioharamishwa kuuliwa, walioharimishwa kuuliwa ni mafungu manne. Kwanza kuna kafir muahadan na kuna kafir mustaamanan na kuna kafir dhimiyan, halafu kuna mu'minan. Watu hawa watatu.